Kwanza unajua unaona Chad ambayo inaingia kwenye uchaguzi Mei 6, ikiwa ni taifa ambalo lina changamoto nyingi sana zikiwemo za usalama, lakini changamoto za umaskini mkubwa, na Rais Deby ambaye amechukua mamlaka kama kiongozi wa kijeshi. Unajua pia baba yake aliuawa. Kwa hiyo na kuona ni namna ambavyo kuitisha kwa kipindi hiki kifupi ni inatia moyo kidogo kwa nchi za Afrika, kwa sababu kuna mataifa mengine mengi ambayo yalisema ataitisha uchaguzi mara baada ya labda kufanya mapinduzi ama kitu kingine, lakini hawajawahi kuitisha. Naona taifa kama Sudani kwa Al-Burhan ambaye walisema akiingia wataitisha uchaguzi sio muda mfupi, lakini unaona mwisho wa siku ameishia kwenye mapigano kati yake na Dagalo. Unakuja kugundua kwamba kuzungumza kwamba wataitisha uchaguzi kwenye nchi nyingi ni rahisi, lakini kwenye kwenda sasa kwenye huu uchaguzi imekuwa swala gumu. Utasikia kipindi cha miaka 2 tutaitisha, utasikia kimeongezeka miaka 3, hatimaye unaona watu wamejimilikisha nchi. Kwa hiyo ni kwa Deby ni jambo zuri la kuitisha uchaguzi kwanza kutoka kwa rais wa mpito, lakini jambo lingine ambalo litahalalisha zaidi uchaguzi ni uwe tu wa huru na haki, kwa sababu ukiwa huru na haki ndio itabeba zana nzima ya Deby kuitisha uchaguzi huu kwa muda mfupi, sababu haitakuwa na maana yoyote kama ameitisha uchaguzi halafu bado hautakuwa huru na haki.
Na inatoa funzo gani sasa? Tunaona Mali hivi juzi tunayo iligoma, lakini pia umetolea mfano Sudani iligoma. Inatoa taswira gani kwa kipindi kifupi tu kwamba labda Deby yeye anaogopa mashinikizo kadhaa ama inakuwaje?
Unajua pia kwenye uongozi kila taifa lina mfumo wake au lina modality yake ya uongozi. Sasa inawezekana watu wa mataifa ya magharibi, viongozi wa mataifa mengine ya Afrika, inawezekana waitishi uchaguzi kwa sababu inaonekana kuna watu wanapandikizwa kwenye kugombea hizo nafasi. Kwa hiyo inawezekana likawa jambo moja. Kwa hiyo na wao hawapendi kukutana na watu ambao wanakuwa ni vibaraka wa mabeberu ama vibaraka wa mataifa mengine hasa ya magharibi, kwa hawapendi kuona hicho. Kwa hiyo kwa Deby, Mohamed Idriss Deby, yeye anaitisha uchaguzi, nafikiri ni kwa sababu anaona ni sawa, lakini japokuwa anaitisha kumekuwa na baadhi ya mashinikizo kutoka nje, lakini kwenye huu uongozi wake angalau kidogo ameweza kuleta amani na mapatano yake dhidi yake na Ethiopia. Kwa hiyo unaweza kumuona ni mtu ambaye amefanya jambo kubwa kwenye kuitisha huu uchaguzi. Eneo la kusema kwamba anaepuka, anaogopa mashinikizo kutoka mataifa mengine, mimi naona ni kama kila nchi ama kila kiongozi huwa na modality yake ya kuongoza.
Tunaona uchaguzi unatawaliwa na pambano la juu kati ya rais wa kipindi cha mpito, tunamzungumzia Jenerali Mahamat Idriss Déby na waziri mkuu wake Success Masra. Uchaguzi wa urais nchini Chadi, Success Masra mpinzani wa kweli au mshirika tu wa utawala anataka kudandia dandia kuwapotosha baadhi ya watu?
Nadhani ni mtu ambaye anaweza kuwa na siasa zinazojitosheleza kabisa. Amekuwa kwenye serikali, kwa hiyo anajua wapi serikali imejikwaa, anajua wapi anaweza kutumia udhaifu wa Deby kwa ajili ya kushawishi wananchi ama kufanya makubwa kwa nchi. Lakini kwa Rais Deby yeye mwenyewe anajua nchi alikoitoa na atazungumza zaidi hasa kwenye kupatia amani taifa lake na kuondoa baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinaipelekea Chadi. Lakini Chadi inakumbwa na tatizo kubwa la umaskini kwa sababu ni miongoni mwa mataifa maskini kabisa ulimwenguni. Sasa itakuwa ni mchuano mkubwa, na naamini zaidi watu wataangazia kwenye swala la usalama wa nchi pamoja na kuikomboa nchi kutoka kwenye umaskini mkubwa.
Tukiangazia kwenye kuikomboa nchi na swala la usalama, tunakumbuka mnamo Oktoba tarehe 20, moja kati ya mikusanyiko iliyoandaliwa kupinga kuongozwa kwa kipindi cha mpito kwa miaka 2 iligeuka kuwa umwagaji damu na makumi ya raia wa Chadi walipoteza maisha yao wakati wa siku hii iliyoadhimishwa, na siku hii ikaitwa Alhamisi Nyeusi. Success Masra wakati huo alikimbia mafichoni na kisha kuondoka kabisa nchini Chadi, akarejea baadaye. Inaleta taswira gani katika kutengeneza amani kwa huyu mgombea?
Ya kwanza imekuwa sio tu kwa Chad, wagombea ambao wamewahi kukimbia nchi ama kwenda mafichoni ni raia wengi tu. Nakumbuka hata Urusi kwa Alexei Navalny na yeye imetokea hivyo, lakini wengine pia walitiwa mpaka kifungoni na bado wakarudi kwenye mataifa yao. Unaweza kuona namna kama hiyo, lakini sio hivyo. Tunakumbuka hata nchini kwetu pia Tundu Lissu naye aliondoka akaenda Ubelgiji. Kwa hiyo wao viongozi kukimbia mataifa yao huwa ni jambo ambalo linaashiria maana fulani. Kwanza linaashiria usalama wao kuwa mdogo zaidi kwa kipindi hicho ambacho wanakuwa hapo, lakini namna nyingine wanaepusha maisha yao kutokana na kutokukubaliana weza na sera za viongozi walioko madarakani ama kutokukubaliana na mfumo mzima wa uongozi wa nchi kuanzia sera na vitu vingine ambavyo vinaiongoza taifa fulani.
Mnamo Machi 10, tangazo la Succès Masra la kugombea kiti cha urais lilizua utata, lakini sasa tunaona baada ya kukimbia alirudi baada ya kipindi cha mwaka mmoja baadaye kutokana na makubaliano na serikali, kisha aliteuliwa kuwa waziri mkuu katika kipindi hiki cha mpito. Anang'atuka anasema mimi nataka na mimi nigombee urais. Hii inatupa taswira kama ilivyotokea Kenya, Ruto pamoja na Kenyatta.
Inaweza ikawa hivyo, japo inaweza isiwe ikaenda moja kwa moja kama ambavyo imetokea kwa Ruto na Kenyatta, kwa sababu unajua mtu kugombea urais ni haki yake, kama anakidhi vigezo vya kugombea huo urais basi ni halali yake. Kwa kama ni halali yake na masa kugombea, kama ambavyo nimesema kwamba anagombea kwa sababu akiwa na ari fulani, anataka kufanya baadhi ya mambo ambayo ataiweka Chad kwenye ramani nzuri, ndio maana anagombea. Lakini sio tu kwamba anagombea kwa sababu anataka kugombea. Na ukiona hivyo pia amewahi kukimbia hilo taifa lake la Chad kwa sababu ya kutokuelewana na Mahamat Idriss Déby. Kwa hiyo ni mtu ambaye anagombea akiwa anajua kabisa anaenda kufanya nini.
Baadhi wakuu wa vyama vya upinzani, mmojawapo ni Maxi Kemkoye, yeye anasema bwana huyu Masra ni mcheshi lakini ni mgombea bandia ili tu aweze kuandamana na mkuu wa utawala wa kijeshi. Sasa wenyewe wapinzani wanasema hivyo, labda kutokana na sifa ambazo anazo na baadhi ambavyo anazo vinaweza vikamtisha Mahamat Idriss Déby.
Haiwezi kumtisha. Siku zote mwanasiasa ambaye ameiva kwenye siasa hawezi kutishika na chochote kinachosemwa, kwa sababu ni hali ya kawaida. Unavyoenda kushindana, unavyoenda kugombea ni hali ya kawaida, kwa sababu unakumbuka pia hata uchaguzi wa Kenya kati ya Ruto na Odinga, na Uhuru Kenyatta alionekana kumsapoti Odinga, lakini bado kuna maneno ya wanasiasa ambao yaliamini kwamba Uhuru Kenyatta yupo kwa Ruto, lakini ni kama anajaribu tu kutengeneza kutumia upepo fulani ionekane yupo kwa Odinga, lakini anamsapoti Ruto. Unaweza kuona namna kama hiyo. Kwa hiyo kwanza wapinzani wanachoona ni kwa sababu amefanya kazi kwenye serikali hiyo ambayo wao wanaiona kama haifai. Kwa hiyo ni ngumu moja kwa moja kuamini hivyo, lakini mwenye dhamira ya ukweli ambaye anajua ni huyu anaenda kugombea huo urais.
Tutarajie mnyukano wa namna gani kati ya rais wa mpito na waziri mkuu wake?
Tunatarajia kuona mnyukano wa watu ambao wanafahamiana, kwamba kama unajua hii ni rangi nyekundu, basi na mimi najua hii ni nyekundu. Sasa ni kama unajua hii njia inapita kushoto, na mimi najua hii njia inapita kushoto. Kwa hiyo tegemea kuona mnyukano wa watu ambao wanafahamiana zaidi, kwa hata sera zao, siasa zao hazitakuwa zinaachana sana hivyo.
Na kwa kutamatisha tu tuangazie hili. Imekuwa ni kipindi kifupi, miezi 18 takriban mwaka mmoja na miezi 6 pasina shaka.
Uchaguzi unaitishwa nchini Chadi. Maandalizi yamekuwako ya kutosha pasi na shaka mpaka kuitisha uchaguzi na tutarajie uchaguzi wa uhuru na haki.
Kwenye uchaguzi wa huru na haki linaweza likawa fumbo jingine gumu ama kitendawili ambacho hakina majibu kwa sasa, kutokana na viongozi wengi wa Afrika wamekuwa sio watu wa wazi, hasa linapokuja swala la uchaguzi. Na ukiangalia pia hasa mataifa ambayo yanaongozwa na wanajeshi mara nyingi sana imekuwa ni tatizo hilo. Turudi tuangalie Fattah el-Sisi, rais wa Misri, baada ya kumwondoa Mohamed Morsi, huwa tangu ameanza kushika madaraka pia kumekuwa kuna malalamiko mengi kuhusiana na jinsi ambavyo anapita kwenye hizo chaguzi ni kama sio sawa. Unaweza kuangalia namna hiyo, na mataifa mengine mengi ambayo yanaongozwa kijeshi yamekuwa yakipitia hizo changamoto. Kwa hiyo tusubirie uchaguzi utakapofanyika ama kukaribia kabisa huo uchaguzi, tutaona viashiria kama huo uchaguzi utakuwa ni wa huru na haki ama hautakuwa huru na haki.
Ni kushukuru kwa nafasi yako kuzungumza nasi hapa, niseme asante sana.
Nakushukuru.